Ukumbi huu, sitaki kusikia habari nyingine.
Sitaki kusikia habari nyingine.
Tulimalize hapa hapa.
Hapa hapa. Mambo ya unyagoni uishe unyagoni.
Nilishuhudia ule mkutano na nilikuwepo katika mkutano, vijana watatu tu. Mimi, sawa, Geoffrey Mwaipopo na kuna jamaa yetu mmoja na vile vile ni mwanachama mwenzetu vile vile. Tuliongozana katika vile viti. Sawa bwana. Mimi haraka haraka nikakiona kipengele kwa sababu imefanya kama kustukizwa. Hatukuisoma, yani migaiwa hivyo. Sasa nilipokaa pale nikaangalia mwanzo mpaka mwisho, nikatazama na huku kote huku, nikakuta kuna vipengele viwili ambavyo havifai humu ndani. Kipengele cha kwanza ni kwamba klabu iwe na wapiga kura au washiriki katika mkutano watano watano
Kutoka kwenye kila tawi.
kutoka kila tawi. Kipengele cha pili, Yanga haina mwenyekiti.
Na president.
Sio bwana, ndio mimi nitaka ninyanyuke pale, nilihoji lile, yani ilikuwa kama kucha ilikuwa limekucha pale pale siku ile ile.
Siku ile ile.
Nilihoji lile, ili watu wajaribu kuliweka sawa, tujue kama tunaondoka vipi. Sio bwana, watu mic hawataki kutoa.
Na ulinyoosha mkono.
Kwa hiyo nimenyosha mpaka mheshimiwa anawaambia mpeni aongee.
Watu wakasema utaharibu.
Mpeni aongee. Wala akajua mimi nataka kupiga biti pale. Sema huyu atatuharibu.
Sio wanakujua?
Huyu ataharibu.
Wanakujua utaliamsha popo.
Huyu ataharibu, huyu ataharibu. Mheshimiwa baada ya kuona mimi wananigomea sana, alinyanyuka. Mheshimiwa mstaafu akaona hapo tena hapa patakuwa na matatizo.
Noma litatokea.
Alitatokea tu, lazima kutakuwa na matatizo. Sababu hata mlinzi wake mmoja alikuja kwangu mimi, sawa bwana, akanieleza hapa hakuna kuuliza swali. Nikamwambia ni lazima niulize swali.
Huyo mlinzi wa JK ndo akaja kukuuliza.
Mheshimiwa, Bwana hatutaki fujo hapa, hakuna kuuliza swali.
Kukwambia hapa hakuna kuuliza swali. Hapa ndio mzee tunaondoka.
Nikamwambia haiwezekani. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mgeni mwaliko alokuja hapa hakuja kwa cheo chake cha urais, kaja na cheo chake cha wanachama wa Yanga. Na katuweka wazi kwa tukiwa na maswali ya kuuliza tuulize. Wewe kwa nini unakatalia hapo? Sasa mheshimiwa alipoona tunabishana na mtu wake, akaona hapa, akatoka. Huu mkutano umevunjwa. Baada yeye anaondoka na mkutano unavunjwa. Haukwisha. Sawa? Wewe unakwenda kurekebisha katiba. Sawa? Si marekebisho ya katiba? Unakwenda kurekebisha katiba. Si ndio mkutano sisi wote tumelizia. Twende katika maendeleo ndio, twende maendeleo kisasa ndio. Tukafanya marekebisho ya katiba ndio. Sawa bwana? Wote tumekubaliana. Unapofanya marekebisho ya katiba, kinachofuata ni nini? Usharekebisha ile katiba tayari. Kinachofuata nini?
Kurudishwa kwa watu kupitia.
Itisha mkutano wa wanachama tena, tuipitie, tuone kimoja baada ya kingine, tuilidhie, ndio unapitisha pale.
Muipitie. Muiridhie.
Unaona bwana? Nashangaa vyombo vinavyotumika katika serikali yetu vinashindwa kuhoji, kwa sababu baraza la michezo wamepelekewa hii katiba kwamba hii imepitishwa na wanachama, na wajumbe wa baraza la michezo walikuwepo wengine papa katika mkutano ule. Sio bwana? Wameshindwa kuuliza kwa minutes za mkutano, mkutano gani tena mpaka imepitisha? Sababu nyie mmeomba zako wanachama, sawa? Sisi tumelizia mfanye mabadiliko, lakini mabadiliko hayo mtapokwenda kufanya mnaleta tena kwa wanachama tuyajue. Kamwe wakati anazungumza jana, yule Ali Simba, yule Ali Simba sasa tunamuita uwanjani, yule ni Simba,
Jina lake kumbe Ali Simba. Kwa nini Ali Simba? Babake si ndo Simba?
babake mpaka yeye mwenyewe yule ni Simba, yule sio Yanga.
Ali Kamwe.
Ali Simba sasa tunamuita yule uwanjani, mpirani yule, wote tulikuwa tunamuita Ali Simba. Yule mtoto anakuja uwanjani,
Kwa pale yeye mamluki.
sio yule peke yake, mpaka Manara,
Sawa, tutaendelea. Turejee hapo kwenye msingi wa engineer Simon Patrick.
sio peke yake, mpaka yule mwanasheria.
Tutarudi. Turejee kwenye msingi wa Engineer Hersi.